Sasa swali yangu ni Waislamu munionyeshe katika Qur'an, msiende kwa Biblia, Qur'an. Haya inatufananisha kama ama inatufasiria Adam alifanya hija Maka, Adam aliswali vipindi 5, Adam alifanya sala mara 5, alitoa zaka, alioa wanawake 4 na Abrahamu na Musa. Unielezee katika Qur'an, kwa sababu nasema kama Uislamu ulianzia tangu Adam. Sasa mnielezee katika Qur'ani, mnielezee Uislamu wa Adam, Uislamu wa Musa na wa Abrahamu, na muda unapatikana katika aya ya Qur'an. Hii ndio sura nani, swali yangu unijibu. Karibu.
Nadhani swali limeeleweka vizuri. Mtarudisha ule mwenyewe yenye alijibu siku ile, Sheikh Mazinge.
Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Narudia tena, kila binadamu anayezaliwa anazaliwa ni Muislamu, na ndiyo maana Waislamu anapozaa mtoto wa Kiislamu hamsilimishi, ila Wakristo wanapozaa baba awe askofu, mama awe askofu, mtoto anabatizwa, kwa sababu anatolewa katika Uislamu anapelekwa katika ukafiri. A. B 30:30 Qur'ani
Qur'ani 30:30 inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje? Naam,
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu inaofikiana barabara na umbo la binadamu.
sawa kabisa, safi kabisa. Umeona? Maliza.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Yaani toka Mungu alivyoumba Adamu, basi mtu abadiliki. Kwa hiyo Uislamu ni umbile waliloumbiwa watu, ili Wakristo msiwe watu, maana yake msiwe Waislamu. Kwa hiyo ukimwona Mkristo unajua huyu sio mtu. Ndio maana Yesu alipokuja akasemaje? 1:29 Mathayo.
Mathayo 1:29,
Wewe 1:29 Yohana
Yohana 1:29.
inasemaje?
Wale wanaosoma na kuandika inasema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Inasemaje? Akasemaje? Umeona? Kwa hiyo kondoo anachukua dhambi ya kondoo. Kwa hiyo Mkristo akikubali kachukuliwa dhambi na Yesu, yeye si binadamu, yeye ni kondoo. Tunaona nafurahi anavyonielewa bwana. Sasa akauliza, tunataka mtuonyeshe Adamu alipokwenda hija. Mbona wewe hujaonyesha Adamu alipobatizwa ili awe Mkristo? Mbona hujaonyesha? Mbona hujaonyesha? Mbona hujaonyesha? Alafu akasema mtuonyeshe wapi Adamu kaoa wake wane. Sasa angemuoa nani wakati alikuwepo Hawa? Hawa angekuja akamuoa mama yako. Hawa alikuwa peke yake, sasa mke wa nne angempata wapi? Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huyu bwana kijana aulizaje swali? Wakati wa Adamu jamani, wanawake walikuwa wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Walipoongezeka, Mungu akaona kwa kuwa wanawake duniani ni wengi, tugawane. Ndio maana akaja kidume mmoja anaitwa Suleiman. Wewe mtoto, Nyakati wa Kwanza 11:3
Naam. Nyakati wa Kwanza 11:3.
inasemaje?
Wale wanaosoma na kuandika, ndiyo inasema, basi wazee wote wa Israeli.
Fanya haraka. Inasemaje?
Twende Wafalme wa Kwanza 11:3.
Wewe
Ndiyo
Wafalme wa Kwanza 11:3 inasemaje?
inasema, Nabii Suleimani akaambatana na wake zake kwa kuwapenda, akawa na wake 700
Naam. Na nini?
binti za kifalme na masuria.
Unaona wewe, Biblia inasema Suleiman alikuwa na wake 700. Yaani ikae Buyenzi nzima wanawake mali ya Suleiman. Wewe unataja wane. Ninyi hamuoe wake wane kwa sababu nguvu za kiume hamna. Sasa wewe nguvu ya kiume huna, wake wane wa nini? Unataka kuwasumbua watoto wa watu? Tuachieni wenyewe. Takbir!
Allahu Akbar.
9:14.
Kina mama takbir.
Allahu Akbar.
Kina baba takbir.
Allahu Akbar.
Kina baba ambao wako tayari Mungu akiwajalia mali kuongeza wake, mkono juu. Takbir!
Allahu Akbar.
Haya sasa nyinyi mmekaa huku, wake zenu wako huku. Usiku balaa. Wewe ndio ulijifanya wewe una hela sana, unataka kuongeza mke, eh? Sala la Nabii.
Allahumma salli.
Alafu namalizia mwenyekiti. Nyinyi wa Kristo, nyinyi kumkataa mtume, nyinyi kujipendekeza. Yesu hakuoa. Haya, nyinyi mnaoa kwa mafundisho ya nani? Mlitakiwa mkae kama Yesu hapo muone balaa lake. Kama mkuanguka kwenye vioo kwa matatizo. Wenyewe mnafanya mchezo nyinyi. Wewe Palaya.
Naam.
11:29 Mathayo
Mathayo 11:29 inasema, Yesu akajibu akasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole, mnyenyekevu wa moyo.
inasemaje? Nini? Na halafu kwa hiyo Wakristo wote wa Burundi mlitakiwa mjifunze kwa Yesu. Yesu hakuoa. Kwa hiyo mngekaa bila kuoa, hao wake zenu mliokuwa nao mngetuletea sisi wenyewe tuoe, sio wenu wao. Hakuna kuangaliana hapa wachungaji. Allah, Yehova, kuna wachungaji wananiangalia hapa. Yehova anasema wanakuangalia eh? 56 Isaya. Fanya haraka.
Isaya 56 inasema wale wanaosoma na kuandika.
Inasemaje? Anzia 10, anzia 6, anzia 6, nenda mpaka 10.
Aya Isaya 56 hadi 10 inasema,
Inasemaje? Naam.
naliwatolea wapigao mgongo wangu. Na 56:10
56:10. Kompyuta imekataa. 56:10.
inasema, warithi wake ni vipofu
Inasemaje? Anasema walinzi wao ni vipofu.
wote, pia hawana maarifa,
Anasema wote wale hawana maarifa. Maliza.
wote ni mbwa waliobubu,
Mungu wa Biblia anasema hao wote wachungaji hawa ni mbwa waliobubu. Endelea.
hawawezi kulia,
Kwanza hao hawalii,
huota ndoto,
wanaota ndoto,
hupenda usingizi, hulala sana.
wanapenda kulala sana.
Naam, mbwa hao
Naam. Mungu anasema mbwa hao
wanatoyo sana,
wanachoyo sana,
hawashibi kamwe,
kamwe hawashibi.
na hao mbwa ni wachungaji.
Na hao mbwa takbir.
Allahu Akbar,
Waislamu takbir,
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
takbir, takbir, takbir. Nani anamwahidi Allah yuko tayari kufa, Mwenyezi Mungu amjalie afe Muislamu? Mkono juu. Tuseme inshallah, tuseme inshallah.